Januari 7 mwaka huu wa 2025 ilishuhudia moto mbaya wa msituni ukienea kwa kasi ya kutisha huko Los Angeles nchini Marekani. Gavana wa jimbo hilo alitangaza hali ya dharura huku maelfu ya watu wakilazimika kuhama. Maelfu ya ekari yaliteketea sanjari na mali za mabilioni ya dola. Kufikia Jumapili ya tarehe 25 Januari mwaka huu wa 2025, watu 28 walikadiriwa kupoteza maisha kutokana na moto huo, lakini pia ekari 36,000 zikaungua katika eneo la Palisades sambamba na majengo zaidi ya 12,000 huku watu zaidi ya 100,000 wakilazimika kuhama. Moto mpya wa msituni uliozuka kaskazini mwa Los Angeles wiki mbili baadaye ulienea kwa kasi ya zaidi ya ekari 9,400 ukichochewa na upepo mkali wa vichaka vikavu na kusababisha kuhama kwa zaidi ya watu wengine wapatao 50,000. Katika masaa machache pekee, moto wa Hughes ulikuwa hadi theluthi mbili ya ukubwa wa moto wa Eaton, mojawapo ya mioto miwili mikubwa zaidi ambayo imeharibu eneo la Los Angeles, ukiacha ule wa Palisades ambao uliteketeza zaidi ya ekari 30,000. Moto huu umewaacha watu wengi wakigawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaoamini ni janga la asili ambalo linatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na wapo wanaoamini kuwa moto huu ulikuwa ni utabiri wa katuni za The Simpsons. Leo tunatafiti ikiwa kuna ukweli wowote kuhusiana na utabiri wa Simpsons kuhusiana na moto huu, sambamba na tabiri nyingine ambazo katuni hizo zimewahi kufanya, iwapo una mashiko ama ni wa kubahatisha. Jina langu ni Frank Damas. The Simpsons, mojawapo ya mfululizo wa katuni unaotazamwa zaidi ulimwenguni, ilivutia umakini kwa kutabiri matukio muhimu kadhaa miaka kadhaa iliyopita. Ingawa The Simpsons imekuwa na bahati ya kugusia mambo kadhaa ambayo yametokea baadaye, baadhi ya utabiri unaosambaa ni wa kugushi ama ni wa kubuniwa. Tamthilia hii ina mazoea ya kutumia mambo ya kisasa na mawazo ya kuvutia ambayo wakati mwingine huonekana kama utabiri baada ya matukio kutokea. Kwa hivyo, ni vizuri kuyachukua machapisho yanayosambaa kwa kichwa kimoja na kuyathibitisha kabla ya kuyaamini. Kwa nini nasema hivi? Husema kwamba katuni hizi za The Simpsons zilitabiri kuwa Rais Donald Trump ataingia madarakani na imekuwa ni kweli. Vipi basi kuhusu moto wa Los Angeles? Kipindi cha 12 katika mfululizo wa tamthilia hizi, msimu wa 18, kinachoitwa Little Big Girl, kinaonyesha jinsi Springfield inavyokabiliwa na moto mkubwa msituni unaotishia mji pamoja na wakazi wake. Katika tukio moja la mchezo wa kijinga, Bart anasababisha moto ambao unazidi kuwa mbaya na kuonyesha jinsi gani jamii zinavyoweza kuwa katika hatari wakati wa majanga ya asili. Wakati kipindi hiki kinatengenezwa, maudhui yake yanafanana kwa kiasi kikubwa na matukio ya hivi karibuni ambayo yamekuwa yakitokea. Mfano, moto wa msituni unaoenea katika maeneo mbalimbali ikiwemo huo ambao umetokea huko Los Angeles, lakini uharibifu wa mali pamoja na juhudi za wazimamoto katika kuzuia moto huo. Hii inaweza kuwa ni kioja cha kuvutia cha jinsi tamthilia kama The Simpsons inavyoweza kugusa mambo yanayojiri ulimwenguni. Wakati huo ilikuwa ni sehemu tu ya hadithi ya kuvutia, lakini leo inaweza kuonekana kama onyo ama kioja cha jinsi ambavyo majanga ya asili yanavyoweza kuwa na athari kubwa kwa jamii. Je, utabiri huu ni wa kweli? The Simpsons imekuwa ikitushangaza kwa zaidi ya miongo mitatu, na Homer, Marge, Bart, Lisa pamoja na Maggie wakiwa sehemu ya maisha yetu ya burudani. Kwa mujibu wa mitandao mingi ya kijamii ikiwemo TikTok, tamthilia hii imeonekana kuwa na utabiri wa mambo mengi kuanzia siasa hadi teknolojia. Lakini vipi kama baadhi ya machapisho yanayosambaa kuhusu The Simpsons kutabiri matukio ya baadaye ni bandia, kwa maana ya kwamba siyo ya kweli? Mfano, kuna uvumi mkubwa kwamba The Simpsons walitabiri moto wa Notre Dame huko Paris nchini Ufaransa. Katika kipindi cha mwaka 2006 kinachoitwa Homer the Whopper, kulionyesha picha ya Homer akiwa na hati yenye maelezo yaliyoandikwa Notre Dame Cathedral in Flames, kwa maana ya kwamba kanisa kuu la Notre Dame linawaka moto. Moto wa kweli ulitokea mnamo mwaka 2019 na hii ilichochea mazungumzo kuhusu uwezo wa The Simpsons wa kutabiri matukio ya baadaye.
Baadhi ya mambo ambayo yalionekana kwenye vipindi vyao kuhusiana na miaka ijayo na yakatokea kweli na yanaendelea kutokea yanaweza kuwa ni pamoja na haya. Mosi ni teknolojia ya kuongeza ubinadamu, yaani augmented reality. Katika kipindi cha Homer Alone cha mwaka 1992, Homer alitumia kioo cha kuonesha habari kwenye uso wake ambacho kinafanana na wazo la teknolojia ya augmented reality kama vile Google Glass ama Apple Vision Pro. Pili ni michezo ya kubahatisha mtandaoni ama online gambling. Katika kipindi cha Lisa's Wedding cha mwaka 1995 kilionyesha michezo ya kamari ya mtandaoni ambayo hivi sasa ni kawaida sana kuishuhudia. Tatu ni ushindani wa video streaming. Katika kipindi cha Homer and Ned's Hail Mary Pass kulionyesha kampuni mbalimbali za streaming zinazoshindana kama vile Netflix, Hulu pamoja na Disney ambazo kwa sasa ni sehemu yetu kubwa ya utamaduni wetu wa burudani. Nambari 4 ni mabadiliko ya hali ya hewa. Katika kipindi cha The Simpsons Movie cha mwaka 2007 kinaonyesha mazingira yaliyoathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambalo ni suala kubwa la kimataifa kwa hivi sasa, na pengine miongoni mwa mabadiliko hayo ya tabia ya nchi ni kile ambacho kimetokea huko Los Angeles nchini Marekani. Hata hivyo, baadhi ya matukio yanaonyesha kwamba tamthilia hizi zimefeli kwa kuonyesha matukio bandia, na miongoni mwa matukio hayo bandia ni pamoja na haya. Mosi ni anguko la daraja la Baltimore la mwaka 2024. Baada ya daraja la Francis Scott Key huko Baltimore kuvunjika mnamo Machi mwaka uliopita, yaani 2024, kulikuwa na uvumi kwamba The Simpsons walikuwa wametabiri tukio hilo. Machapisho yaliyosambaa yalionyesha kipindi cha The Simpsons kinachoonyesha daraja likiwa limeanguka. Hata hivyo, hii ilibainika baadaye kuwa ni uhakiki wa kidigitali maarufu kama Photoshop ama picha ambazo zilikuwa photoshopped, na hakukuwa na kipindi halisi cha The Simpsons kilichokuwa kimetabiri tukio hilo. Tukio hilo lilikuwa ni ajali ya bahati mbaya na si utabiri wa kweli kutoka kwenye tamthilia. Tukio la pili ni uchaguzi wa Rais Donald Trump wa Marekani. Katika kipindi cha The Simpsons cha mwaka 2000 kilichoitwa Bart to the Future, ambapo Lisa anakuwa rais wa Marekani na anasema kwamba alirithi uchumi mbaya kutoka kwa Rais Trump. Hii ilitafsiriwa kuwa ulikuwa ni utabiri wa Donald Trump kuwa rais. Hata hivyo, waundaji wa tamthilia wamesema kwamba walimchagua Trump kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu na mwenye msimamo mkali na si kwa sababu walitabiri mafanikio yake ya kisiasa. Jambo la tatu ni simu ya Apple aina ya iPhone. Kuna kipindi cha mwaka 1995 kinachoitwa Lisa on Ice ambapo kunaonekana simu inayofanana na iPhone. Hii ilitafsiriwa kuwa ni The Simpsons walitabiri uvumbuzi wa iPhone. Hata hivyo, hii ilikuwa ni bahati tu, kwani Apple ilikuwa tayari ikifanya kazi kwenye teknolojia ya skrini ya kugusa maarufu kama touch screen kabla ya kipindi hicho. Na pia simu hizo tayari zilikuwa zimewekwa katika maonyesho ya kisayansi kwa miaka mingi kabla ya iPhone kutolewa. Kwani The Simpsons ni nani haswa? The Simpsons ni tamthilia ya katuni, yaani animated sitcom, inayorushwa kwenye televisheni ambayo hutengenezwa kwa kutumia michoro ya katuni badala ya kurekodiwa kwa vitendo, yaani live action. Kwa kawaida tamthilia hizi hufanywa au kuundwa kwa ajili ya watu wazima, ingawa kuna baadhi ya ambazo zinaweza kuelekezwa kwa watoto ama familia nzima. The Simpsons, tamthilia kutokea nchini Marekani, iliundwa na Matt Groening ambaye pia alishiriki katika kuikuza sanjari na James Brooks na Sam Simons. Ni mchoro wa utani wa maisha ya Kimarekani unaojikita katika familia ya Simpson inayojumuisha Homer, Marge, Bart, Lisa na Maggie inayoishi katika mji wa kubuniwa wa Springfield. Tamthilia hii inaonyesha ucheshi wa jamii, utamaduni wa magharibi, runinga na hali ya binadamu kwa maana ya sifa na matukio muhimu ya maisha ya binadamu ikiwemo kuzaliwa, kujifunza, hisia, matarajio, mantiki, maadili, migogoro pamoja na kifo, na bado imeendelea kutolewa mpaka hivi leo. Familia hii ilibuniwa na Groening muda mfupi kabla ya wito wa kufanya vipindi vifupi vya katuni na mtayarishaji Bwana Brooks.
Groening aliunda familia isiyo ya kawaida na kuwapa wahusika majina ya familia yake mwenyewe, akijiita Bart badala ya jina lake mwenyewe. Alidhani jina Simpson lilikuwa la kuchekesha kwa sababu linafanana na neno simpleton kwa maana ya mjinga. Vipindi hivyo vifupi vilikuwa ni sehemu ya The Tracey Ullman Show kuanzia April 19 mnamo mwaka 1987. Baada ya misimu mitatu, mchoro huo ulibadilishwa na kuwa kipindi cha nusu saa na ikawa mfululizo wa kwanza wa tamthilia ulimwenguni mnamo Julai 27 mwaka 2007, na imekuwa na mwendelezo wake ikiwa pia katika maandalizi katika mwaka uliopita, yani 2024. Mnamo Januari 26 mwaka 2023, mfululizo huu uliongezwa kwa misimu yake ya 35 na 36 na kuuendeleza hadi msimu wa runinga wa mwaka 2024 2025. Misimu hii miwili itakuwa na jumla ya vipindi 51. 7 kati ya vipindi hivyo ni sehemu ya misimu ya 34 iliyobaki, huku vipindi 44 vingine vikitengenezwa katika mzunguko wa utayarishaji wa misimu ijayo na kuifanya tamthilia hii kufikisha jumla ya vipindi 801. Msimu wa 35 ulianza Oktoba mwaka 2023 na msimu wa 36 ulianza Septemba 29 mwaka jana, yaani mwaka 2024. The Simpsons ilipokea sifa nyingi katika misimu yake ya mapema miaka 1990 ambayo kwa ujumla huitwa zama za dhahabu. Tangu wakati huo, The Simpsons imekosolewa kwa sababu ya kudhaniwa kwamba ubora wake umepungua. Mnamo Januari 14 mwaka 2000, familia ya The Simpsons ilipokea nyota kwenye Hollywood Walk of Fame na imeshinda tuzo nyingi toka ilipotolewa kwa mara ya kwanza, ikiwa ni pamoja na tuzo 37 za Primetime Emmy, tuzo 34 za Annie na tuzo 2 za Peabody. Neno la homa la DO limeingizwa katika lugha ya Kiingereza na The Simpsons imeathiri tamthilia nyingine za katuni za watu wazima katika miaka ya baadaye toka kuanzishwa kwake. The Simpsons wamekuwa na bahati ya kugusa mambo kadhaa yaliyotokea baadaye, lakini sio kila kitu wanachokifanya ni utabiri wa kweli. Ni burudani tu inayochanganya mawazo ya kuvutia na hadithi ya kuvutia. Hali hii ndo inayofanya baadhi ya watu kudhani kwamba matukio yanayotabiriwa na katuni hizi ni ya kweli, huku wengine wakiona ni uzushi tu na ni kama bahati tu baadhi ya matukio hayo kutokea. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Frank Damas.